Huu ni mwendelezo wa kile ambacho CHID BEENZ amekizungumza wakati akihojiwa na mtangazaji Baby Kabae wa Clouds FM na Clouds TV. So hapa anazungumza kuhusiana na ile ngoma. Kama unakumbuka kipindi cha Wasafi Festival, kuna show moja walifanya Mwanza, haikuwa ni Wasafi Festival, ilikuwa ni show nafikiri Diamond aliiandaa na nini, ilifanyika Mwanza. So wakati wamepanda kwenye jukwaa, Diamond akamsurprise CHID BEENZ kwa kumsikilizisha wimbo wake ambao yeye ameweka chorus. Yani Diamond alikwenda studio akakuta kazi ya CHID BEENZ, akaamua kumbariki kaka yake kwa kuweka chorus. Sasa hiyo ngoma Chidi alichezewa kama surprise kwenye jukwaa na walitumbuiza. Kama unakumbuka ilikuwa noma sana. Watu wengi walikuwa wanasubiri pengine ngoma inatoka lini, lakini ndio hivyo. Waliahidi itatoka siku zile zile za karibuni, lakini haikutoka mpaka leo. So hapa Chidi anazungumza kuhusiana na hii ngoma ambayo Diamond aliamua kumwekea chorus.
Kumshirikisha Diamond ni rahisi? No, kwa haraka haraka bebe kaba Diamond ndo msanii wetu na kumshirikisha ni rahisi. Okay, but Diamond alienda kufata wimbo wangu mimi studio Westo Keys kurecord without my permission. Mimi niko zangu nyumbani au niko maskani nakula zangu kitu labda nini, maskini sina tabia. Kumbe Diamond arekodi wimbo wangu studio. Ningejua Diamond arekodi wimbo wangu. Sawa. Bwana bwana njoo. Peleke West Keys. Ni wakuta wamejaa Diamond nani nani. Niseme unaombe talaki, right? Then I record my ngoma without telling me. Then baadaye naambiwa right and surprise Diamond karekodi Korean. Hapana. Yeah, hapana. Why? Surprise. I love Diamond. Ni mdogo wangu, naweza nikaita mtoto wangu. Yes. Natumia kauli hiyo. Na yeye mwenyewe anajua kika yeye na familia yake lazima kweli. Okay, sawa, surprise. That's nice. Si ndio? Na Diamond utaki.
Huyo ni CHID BEENZ akizungumza kuhusiana na hiyo project. Kiukweli kuna povu kubwa sana, povu jingi sana la watu ambao wanamshambulia baada ya kuzungumza hivi, kwa sababu wengi walijua Diamond amefanya kwa love tu, kwa kaka yake, kwa wema, lakini sometimes you never know nini ambacho kinaendelea behind na wasanii wanapitia vitu vingapi. So Chidi anaongea hapa, nafikiri ana sababu za kwa nini anaona pengine kama haikufanyika sawa hivi. Ukimsikiliza kwenye kauli yake hapa, ni kwamba anasema Diamond alikwenda kurekodi wimbo wangu mimi bila ridhaa yangu, bila kunipa taarifa, na nilivyoomba niusikilize wakaniambia surprise. Umeelewa? Kwa hiyo sijui kiukweli ni kipindi gani ambacho CHID BEENZ anakipitia, lakini nadhani kuna mengi sana yako behind ya hii kauli yake ambayo anaizungumza hapa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.